Mbili mbili, na mzee hana kanzu, nampa kanzu, na dada naye tunampa buibui na jalibabu, anapendeza. Wakitoka hapa shehe na ustadhati. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari leo?
Sahi.
Uko tayari sasa kuwa Muislamu, kumfuata Yesu? Maana Yesu ni Muislamu, na tuna mafundisho mengi ya Bwana Yesu hapa, tujaanza tu, lakini Yesu ni Muislamu, Yesu si Mkristo, kwa ushahidi wa maandiko. Uko tayari kumfuata Yesu uwe Muislamu upate uzima milele?
Si leo. Lakini si leo, si tumesema kuna mafundisho.
Sio leo. Wewe hujui utakufa lini.
Yenyewe sijui.
Sasa wewe ungeamua, manake ukiona haki ndio hii fuata, usione kwamba haki afu kaiacha. Sasa wewe una njaa, unatembea barabara unaona noti ya shilingi 1000, utaiokota ama utasema acha nifikirie? Na wewe una njaa.
Naokota.
Sasa noti 1000 ni kitu kidogo, uzima milele ni kitu kikubwa. Chukua uende nao nyumbani leo.
Sawa.
Uko tayari leo kuwa Muislamu?
Eh, niko tayari.
Uko tayari kabisa bila kulazimishwa kabisa?
Eh, eh.
Takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu wangapi wanasema wanampokea dada yetu mkono juu? Kila Muislamu anasema anampokea dada yetu. Dada.
Mashaallah.
Unaona Waislamu wote wako kupokea. Very good, asante sana. Kwa hiyo Uislamu ni maneno, kuwa Muislamu ni maneno mawili kama alivyosema Bwana Yesu katika Yohana 17:3, na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu mmoja wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliyemtuma.
Kwa hiyo katika maneno ya Kiislamu ya kuwa Muislamu ni maneno mawili hayo ambayo kasema Yesu, tutasema kwa Kiarabu baadaye na kutafsiria kwa Kiswahili. Uko tayari?
Yeah.
Uko tayari? Haya, sema bismi.
Bismi,
Nyanyua kidole cha kulia hivi juu, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
bismi, lahi, rahamani, rahim, ashhadu, an, la, ilaha, ila ila la, wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nimekubali kwa moyo wangu
Nimekubali kwa moyo wangu
na kubaini kwa ulimi wangu
na kubaini kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mmoja,
isipokuwa ni Mungu,
na nimekubali kwa moyo wangu
na nimekubali kwa moyo wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi na Yesu ni mtume wa Mwenyezi
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu.
Very good. Sasa maneno hayo umeshakuwa Muislamu. Je, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Je, jina gani ungependa kuchagua ama tukuchagulie? Jina la baba linabaki pale pale, lakini lile la ubatizo linakaa kando, linaingia jina la Kiislamu. Ungependa jina gani la Kiislamu? Majina yako mengi, kuna Fatuma, kuna Mariam, kuna Khadija, kuna Salma, kuna Warda, Majina yako mengi mazuri mazuri na yako na maana nzuri nzuri. Jina gani ungependa kama tukuchagulie?
Mariam.
Mariam. Takbir!
Allahu akbar.
Mama yake Yesu anaitwa Mariam. Kwa hiyo kachagua leo, kuanzia leo ataitwa Mariam. Baba anaitwa nani?
Mariam.
Baba yako anaitwa nani?
Habart.
Baba anaitwa nani?
Eh, Habart.
Albert.
Abad.
Albert.
Habart.
Habart. Utaitwa Mariam Habart, sawa eh? Huyo ushakuwa Muislamu na unaishi hapa karibu ama unaishi mbali?
Ni hapa karibu.
Ni hapa karibu. Haya, naomba wenyeji wa hapa Waislamu na wazee wetu kwamba tupate utaratibu, kina mama wa Kiislamu kama uko karibu, inshallah tuweze kumuona yule dada ili tuweze apate utaratibu wa nguo ile ya Kiislamu. Na dhani Sheikh Hassan iko pale mwa iko store. Haya, naomba dada Mariam ambaye ushakuwa jina la Mariam, kumbe shehe wangu ile nguo pale kwenye mfuko amesahau. Kesho tutakukupe nguo yako hiyo nzuri. Na pia kuna mama wa Kiislamu kama wako hapo anasikia sauti hii, mnaweza kumletea zawadi dada yetu pia hapa zawadi ya majalbabu. Kama una buibui pia mletee, una mtandio mletee, lakini yetu rasmi Sheikh anasema kesho anaileta hapa, dada akija tutampatia inshallah, na pia apate vitabu vya swala na wenyeji wa hapa, ili apate masomo yule dada apate kujua Uislamu wake na ajue namna ya kuishi vile Uislamu unataka, kujistiri, asikae kichwa wazi, manake katika mitume na manabii mwanamke yoyote anatembea kichwa wazi, malaika wanakimbia. Atembei na malaika, malaika wote wanakimbia. Yaani mwanamke unaona akitembea kichwa wazi, malaika anatoka mbio kama vile swara, akae karibu na wewe mwanamke. Lakini ukijifunika kichwa, malaika anakuwa pamoja na wewe, anakulinda. Hiyo ndio mafundisho ya mitume na manabii. Ndio maana mama yake Yesu na mama wote wa zamani wale wacha Mungu walikuwa wakijifunika vichwa vyao, wanavaa nguo za stara. Kwa hiyo dada yangu, karibu katika Uislamu, jisikie uko nyumbani. Kama una swali lolote ambalo huelewi, uliza tu, usiogope. Sawa eh? Kama kuna kitu ukijui uliza. Sawa eh? Na huyu bwana uliokuja naye ni ndugu yako ama ni jirani yako?
Anasema hapa huyu ni bwana wake kabisa.
Mashaallah. Sasa kama mke kasilimu naye bwana unaye njoo katika Uislamu.
Mzee naye naona kidogo ameitikia shahada ile.
Ile shahada kaitikia vizuri.
Anaitikia kwa mbali. Sasa sijui kama tayari ameamua ama namna gani.
Lakini nachoomba asimfukuze, akae kwa vizuri, na kama kuna jambo lolote naomba tu uulize, usiwe kwamba unamchukulia hasira, unauliza, kwa sababu Uislamu ni kujua.
anashauriwa hapa kwamba amua bwana. Haya.
Kitu kama ukijiwe uliza.
Haya, wacha tumpe mzee naye tumsikie.
Karibu mzee wangu.
Mimi sitaona vibaya tu ameingia kwa Uislamu.
Ndio.
Mimi ni Mkristo na mimi sitamchukia ama nini, tutakaa vizuri na msikitini atakuja na mimi nitakuwa naenda kanisani.
Ehe. Ehe. Haya.
Kidogo tu nipige takbiri, kwa sababu katika watu huyu mzee ni mtu mwenye busara.
Takbir. Kabisa.
Yaani huyu mzee namsifu kwanza kwa busara zake na maamuzi mazuri.
Naam.
Takbir!
Allahu akbar.
Yaani huyu namwandika katika kitabu changu cha watu wema.
Maana ya takbiri ni haleluya.
Hivyo.
Bwana siku hii Kiarabu sio ukatishika, mbona takbiri tena hapo? Kama kule.
Kwa hiyo ameahidi ushirikiano mzuri na bibi yake kabisa.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano mzuri, na kabla atakuwa labda hajapata mafundisho ya Kiislamu, mtaendelea kuishi, lakini atapata mafundisho ya Kiislamu, ajue utaratibu wa kukaa na Bwana. Na pia wewe mzee wangu, kama utakuwa na hoja kidogo uzielewe, unauliza, usiwe labda unanyamaza kimya. Kama kuna kitu labda unakiona ukifahamu kinakukwaza, naomba tu uje kwa Muislamu uulize, ama kwa shehe yoyote uliza. Uislamu nataka elimu, sio kukaa tu bila elimu. Uislamu ni kusoma, ndio utakuwa Muislamu kamili. Kwa hiyo dada yangu, wewe kama ni mwenyeji wa hapa, nadhani utaratibu utawachia wenyeji, kwa sababu sisi ni wapita njia. Mimi ni mkazi wa Mombasa, nimealikwa na ndugu zangu wa Nairobi. Mara nyingi wakija Mombasa, mimi ndo nawapokea hapa kutoka Nairobi, huwa nawapokea. Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi wenyeji wa hapa mufuatilie dada anakaa vipi, kama una matatizo gani, usiogope kuambia Waislamu. Waislamu ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu. Kama una shida fulani imekukwaza, mfuate shehe, mwambie shehe, bwana, kuna kitu fulani mimi naona kinanitatiza, hebu naomba unipe ushauri. Unapewa ushauri. Unaona eh? Kuna jambo fulani.
Wakina mama wa Kiislamu tunaomba nguo.
Naam.
Mzee amesema ako tayari kusubiri mpaka dada yetu apate mavazi ya stara.
Kabisa.
Haondoki hapa mpaka bibi apate mavazi ya stara.
Ya star.
Kwa hiyo akina mama wa Kiislamu na waona pale, changamkeni, tutafute nguo za kumstiri dada yetu, ndio kwanza kaingia katika dini ya Kiislamu.
Inshallah, inshallah. Haya, hebu naombeni Waislamu wote tunyanyue mkono. Kila Muislamu anyanyue mkono niwaone. Ehe, aya teremsha. Wakristo wote wanaompenda Yesu kuwa ni mwokozi wa maisha yao, mkono juu. Wako wengi kumbe watu.
Wako wengi sana.
Wako wengi. Hebu naomba ndugu yangu njoo unisalimie. Ndugu yangu huyu hapo, naomba nani mpelekee, nenda mtani.
Gani katika hawa?
Ehe.
Wewe mwenye viatu.
Huyo alivaa jaketi na huyo mwingine, wako wengi tu hapo.
Ehe, huyo hebu ingia kidogo, kuna hii nini inapika.
Kuna mwingine huyu hapa kajikunja mikono hapo.
Hebu ingia. Mikono tusiweke kwa suruali wanaume. Maana tena ama simu zitaenda, maana wanaume nao wajanja.
Ehe. Haya, huyo amekuja hapo.
Huyo mwenye viatu eh?
Huyo pia amekuja.
Ehe, mwingine mwenye viatu, kila mwenye viatu aingie Mkristo.
Haya.
Wengine wanasema hawana. Ah, kujeni.
Ehe, tuingie hapa. Kuja tu
Aya, naombeni dada na mzee wangu, dada ambaye amesilimu. Naombeni mama wa Kiislamu kama wako hapo mweza kumchukua kane kwa kidogo.
dada yetu na mzee, mpeni kiti VIP.
Mzee pia mpeni kiti kwanza, atapata utaratibu.
Ehe, mzee utakaa hapa. Uko sawa hapo sio? Haya.
Haya.
Naona hapa huyu kaka pia. Wewe ingia hapa.
Mpisha kae pia.
Ingia hapa. Ehe, namna hiyo. Huyu ndugu yetu ndio wa kwanza kuja.
Nimemuona.
Lakini pia amepita pita kwa mama nani?
Nimemuona. Huyu tangu jana amekuja jana.
Amepita kwa mama.
Naona meza imenenepa hapa.
Iko vizuri.
Hebu naomba huyo mzee mpe maiki.
Haya, mzee wangu nakupa maji.
Mpe maiki. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa John Doro Musyoka.
John Ndoro Msoka.
Musyoka.
Dini yako?
Bibi yangu anaitwa Veronica Kavena.
Sijakuambia bibi yako, dini yako. Kaa tu pale.
Na kitu ya kwanza ndiyo imenifanya niingie hapa. Nilikuwa na wewe Mariakani Town kwa Crescent Mombasa.
Mariakani Town Mombasa. Oh.
Mahali pengine nimekuona Kokotoni, kabla ya teremuka kamwe hapa kwa kona ya tuteremko wa Jawadeke.
Kokotoni Kote, tumepita kote huko.
Sasa ndio nimeshindwa, umeingia Nairobi, nimekusikia wewe nikipita pale, ndio nimekuona na nikafurahi sana.
Ndio. Karibu katika Uislamu.
Wewe ni Muislamu, lakini mimi ni Mkristo original.
Original.
Na ndio nimekuuliza wewe, nakuuliza watu wakisikia, kwa nini jina hii Yesu Kristo? Hiyo Kristo inatokanga wapi kutoka kwa Yesu?
Oh, asante sana. Swali zuri mzee, kumbe na swali zuri, swali ambalo limeenda shule. Kwa hiyo naomba li swali hili nimwachie mwenyeji wangu Salim Gungi ili aweze kumjibu hili jina Kristo hili limetokanga wapi? Hili Kristo huyu Yesu kaitwa Yesu Kristo. Hebu naomba umsaidie mzee wetu, karibu.
Haya, shukrani mwalimu wetu Muhammad Said. Nataka uteremke Samueli wa kwanza 2:10.